Okay, ninakukaribisha katika kipindi hiki, kipindi kizuri ambacho utakipenda na kitakubariki. Kwanza nikusalimu wewe unayenitazama na kunisikiliza, maana nimefurahi sana kukutana na wewe kwenye mtandao huu wa jamii, na mahali hapa tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Katika Biblia hii kuna jambo moja ambalo huwa linanitia moyo kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu na kulitendea kazi, ni hapo tunaweka nuru katika njia tunazoziendea. Amen. Hivyo ni kuombe, unapokwenda kunifuatilia, share ujumbe huu na watu wengine kwa ukarimu, kwa upendo, kuonesha unawapenda. Pia share na marafiki, majirani na yeyote ambayo umejisikia kwamba atabarikiwa na ujumbe huu. Pamoja na hayo pia unaweza kusubscribe. Si vibaya mimi nikikwambia usubscribe. Unaweza kusubscribe ili tunapoendelea kutoa mafundisho uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu. Amen. Ubarikiwe sana. Wacha tuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya neno. Tupe hekima na busara na uelewa. Na ndugu huyu ambaye anakwenda kusikiliza, Mungu uende kumwezesha kuelewa. Hekima ya mbinguni ishuke ndani mwake. Ninaomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Asante sana. Tuko pamoja. Somo letu la leo tutakwenda kujifunza tutakwenda kujifunza neno moja tu. Unataka nikwambie ambacho tutakuwa kujifunza leo? Leo tutakwenda kujifunza neno moja la maana sana ambalo ni swali la watu huwa wanahangaika nalo sana. Je, wafu wako wapi? Mtu akifa anakwenda wapi? Hilo ndilo swali ambalo tunajifunza leo. Je, mimi nikikufa leo nitakwenda wapi? Haleluya. Je, wewe ukikufa leo, maana kifo kipo tu, hicho usipingane nacho, kifo kipo, lakini kuna swali la kujiuliza. Je, nikifa nitakwenda wapi? Fuatana na mimi. Kuna hawa wanasayansi ambao wametoa mambo mengi, maelezo mingi kuhusiana na kifo, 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 kifo. Unaona? Wanatoa mambo yao, kifo, kifo, kifo. Sikia maoni ya wanafalsafa. Wanafalsafa wamoja wanasema kwamba watu wakifa, mtu akifa anakwenda baharini, anakwenda kuishi baharini, anakuwa raia wa baharini huko, hawezi kuonekana, makao yake ni kwenye bahari tu huko. Unaona? Wengine wanasayansi wanasema kwamba mtu akifa makao yake ni msituni. Amena. Makao yake ni msituni. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja, sorry. Tuko pamoja. Anasema makao yake ni msituni. Wengine wanasema kwamba mtu akifa anaishi tu makaburini tu huko, hakuna mahali anaenda, anaishi tu makaburini. Wengine wanasema kwamba mtu akifa anaishi tu njia panda, anaweza kaa tu maana zile eneo za masanganjia.
Eneo ambayo njia zimekutana, zimepishana namna hii, ambayo hiyo ndio makao ya wafu. Unaona, hiyo ni kulingana na wanafalsafa, wanafilosofi, wanasema maneno kama na hayo. Wengine wamewaza sana wakasema hapana, wafu hawakai huko, wafu wanakaa sijui kwenye vifua vya wanawake. Ni kweli kabisa. Mtu tu akufa alafu aje tu awe anaishi tu kwenye kifua cha mwanamke, si kweli. Kwa hiyo hayo yote ni mawazo ya watu. Na kuna dini nyingine ambayo inafundisha tofauti kabisa na hayo yote. Kuna dini nyingine ambayo inaitwa Wakibango, kule inapatikana kule Kongo, Wakibangiste. Hao nao na wao wana elimu yao ambayo wanafundisha. Unaona? Wanafundisha nini? Wacha tuone. Hapa mtaalamu mmoja anasema hivi. Wakibangiste na wao wanafundisha kwamba kule wafu wakifa dunia nzima wako na makao yao kule Kongo. Mungu wangu, Ni hatari kabisa. Unaona? Dini ya Kibangu hufundisha kwamba wafu wote wa Afrika wapo mahali panaitwa Nkamba, ambako wao wa Kibanguste wanasema kwamba Nkamba ndio Yerusalemu mpya ya watu weusi wote. Unaona? Hayo ni mafundisho ya uongo. Hayo ni mafundisho ya uongo. Unaona? Hiyo mahali Nkamba ni makao makuu ya dini la Kibangu, la Wakibango kule nchini DRC Congo. Ndio wanasema kwamba hiyo mahali, hilo eneo, hiyo Nkamba ndio mahali ambako wafu wote wa Kiafrika, mtu tu akikufa, akiwa amekufa yuko Afrika, anaenda kuishi Nkamba ambako ndio Yerusalemu mpya ya watu weusi. Mafundisho ya uongo. Ndio maana tunasema kwamba siku hizi kuna mafundisho mengi ya uongo. Sawa. Na kuna wengine wanasema hivi, wafu, mtu akikufa anakwenda kuishi, tumeshasema anakwenda kuishi baharini, hilo tumesema. Wengine wanasema kwamba anazunguka zunguka tu duniani, anaendelea kuishi na anazunguka zunguka tu duniani, hana makao. Wamoja wanasema hivyo. Wengine wanasema kwamba mtu akifa, mfano mtu amefia Afrika, anakwenda kuzaliwa USA. Wengine wanasema mtu akifa amekufia Australia, anakwenda kuzaliwa Afrika, ama anakwenda kuzaliwa Marekani, ama anaenda kuzaliwa Canada. Mtu akifia Canada anaenda kuzaliwa Asia. Kwa hiyo hayo yote ni mafundisho ya uongo. Wengine, imani zingine, maana duniani kuna imani nyingi. Imani zingine zinasema kwamba mtu akikufa anakwenda, mfano ukifa wewe ni, anasema kwamba ukifa wewe ni mtenda maovu. Imani zingine zinafundisha hivi. Haya ni mambo ambayo usikilize kwa makini sana. Mambo wengine wanasema kwamba ukikufa na wewe ulikuwa umefanya dhambi, unakwenda kuzaliwa mnyama. Maana yake unakwenda msituni alafu unazaliwa na mnyama, unakuwa mnyama. Kama utakuwa mbwa mwitu hivyo.
Ama utakwenda huo msituni, unakwenda kuzaliwa, unakuwa nyoka hivyo. Wengine wanasema hivyo tu. Unakuwa mnyama wa mwitu, ama unakwenda kuzaliwa na ndege, ama unakwenda kuzaliwa baharini na samaki. Sasa unatoka kuwa mtu unaenda kuwa samaki. Hizo imani zingine zinafundisha hivyo. Unaona? Kwa hivyo hizo ni imani za uongo. Wanasema nini? Tunasema kwamba wanadanganya watu. Lakini kuna wengine ambao ni dini kubwa duniani. Nikisema dini kubwa duniani ambayo ni dini kubwa kweli kweli na imebeba watu wengi. Wao hao wanasema hivi. Wanafundisha kwamba wafu wapo matoara, limbusi, patrum, na watoto wote palimbusi, infatum. Unaona? Kwa hiyo wanasema wafu wote wako wapi? Wapo matoara. Ndio maana wao katika ibada zao wanaombea wafu. Kwamba mtu akikufa na dhambi, hii dini utaijua tu. Mtu akikufa na dhambi, wao wanamuombea. Wanamuombea, aseme Mungu amsamehe mahali anapokwenda. Kweli? Si kweli. Mtu ukifa umetenda dhambi, kwa imani yangu na kwa imani yako, sijui, lakini kwa imani yangu, ukifa umetenda dhambi, kuna makao utaishi milele ya mateso. Tutafika huko baadaye. Wanakubariki sana. Ninafurahia somo hili sana. Hapa mahali pa matoara kama imani ya hii dini kubwa, wao wanasema kwamba hapa ni mahali pa utakaso wa mwisho wa kila mwanadamu aliyebatizwa kabla ya kuingia peponi. Mahali pa uweri, wanasema ni mahali pa uweri, watu wote wasiobatizwa wapo matesoni na uondolewa mahali hapa ni kwa sala za viongozi wa dini pamoja na waumini walio hai. Kwa hiyo wanasema kwamba mtu akifa ni mtenda maovu haendi peponi, bali anakaa mahali pa matoara. Sasa huyo mtu mahali pa matoara ni mahali pa mateso. Wanasema ni mahali pa mateso. Unaona? Ni mahali pa mateso. Kwa hiyo huyu mtu anatoka mahali pale, ni pale tu anaombewa na viongozi wake wa kanisa. Wale viongozi wao wa makanisa, wakati mwingine wanavaa makofia marefu hivi na makanzu marefu, watu wa dini hiyo, alafu wanasema wanaombea wafu. Unaona? Hayo ni mafundisho ya uongo. Share hii video isaidie watu wengi. Ukifa ukiwa dhambini, ndugu yangu, unapata shida. Unaijengea nafsi yako makao ya shida milele, makao ya mateso. Kwa hivyo hayo mafundisho ni mafundisho ya uongo. Hakuna wokovu baada ya kufa. Hakuna wokovu baada ya kufa. Ukifa dhambini hakuna wokovu. Ukisoma kitabu kile cha, tusome kitabu cha Zaburi. Tusome kitabu cha Zaburi, Zaburi 46, 49, 49, mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa 6 na wa 8. Inasema nini? Inasema Zaburi 49 mstari wa 6 mpaka wa 8 inasema hivi: wala hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Unasikia? Ili aishi siku zote asilione kaburi. So tusome kitabu kingine cha Wagalatia 6:7-8. Twende Agano Jipya moja kwa moja, kitabu cha Wagalatia Wagalatia huyo hapa, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7 na wa 8 nasema hivi. Ninasoma katika jina la Yesu. Mstari wa 7 nasema, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nasikia, Mungu hazihakiwi. Kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Somo letu la leo ni wafu makao yao ni wapi? Usisahau. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo kila ambacho nakipanda katika mwili, maandiko yanasema nini? Apandaye katika mwili atavuna uharibifu, na apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Tusome kitabu cha Warumi 6:23. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wako wa 23 inasema nini? Nataka nikuhakikishie kwamba yale mafundisho ambayo tumesikia kule ni ya uongo. Inasema hivi, mstari wa 23 inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe sana. Ubarikiwe sana ndugu. Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 27 anasema nini? Kitabu cha Waebrania ni hapa tu karibu na Filemoni. Tunapata kitabu cha Waebrania kutoka Filemoni, unapata kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo sasa ni kwamba tunasoma kitabu cha Waebrania 9:27. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 27 inasema hivi. Sura ya 9 mstari wa 27 anasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo ugundue sasa, kumbe yale mafundisho yote tumesema kule nyuma ni ya uongo. Baada ya kufa hukumu. Okay, kwa hivyo baada ya kufa ni hukumu ya milele. Ndivyo kitabu cha Waebrania kinachotuambia. Kwa hivyo yale makao yote ambayo watu wanasema sema oh, sijui nini sijui nini ni ya uongo. Ni ya uongo. Mtu akikufa anangoja hukumu. Sasa tusikie ukweli wa Biblia sasa kuhusu makao ya wafu. Ukweli wa Biblia inasema kwamba wafu baada ya kufa na kabla ya ufufuo wa miili zao. Uko tayari tuseme habari za makao ya wafu katika Biblia sasa? Tusome kitabu cha Danieli sura ile ya 12 mstari wa 2. Kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 2 nasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Unasikia? Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine wataaibika, wapate aibu na kudharauliwa milele. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba makao ya wafu, tunaona kwamba kumbe kuna wale ambao wamelala katika mavumbi. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi. Kumbe watu hulala katika mavumbi. Unasikia? Nitakufafanulia vizuri hapa. Mtu akifa ni roho na mwili vinatengana. Ni roho na mwili vinatengana. Haleluya. Ni roho na mwili vinatengana. Tuko pamoja mpaka pale. Nafsi na mwili vinatengana. Hapo tunasema mtu amekufa. Kwa sababu hakuna mtu bila mwili, hakuna mtu bila nafsi. Hakuna nafsi bila mwili, hakuna mwili bila nafsi. Lazima viwe kwa pamoja ndiye mtu aitwe mtu. Lakini sasa vinapokwenda kutengana ni pale tunapata neno umauti. Sasa maandiko ndio tunasoma na yanatuambia kwamba wengi wao walalao katika mavumbi. Kumbuka tunasoma, tusome kitabu cha Yohana 5:28-29. Tusome kitabu cha Yohana, sura ya 5. Yohana sura ya 5 mstari ule wa 28. Msistaajabie maneno hayo kwamba kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Wacha niongee neno moja hapa. Ni kusema kwamba hapa hatuzungumzii kuhusu makao ya wafu, bali habari za hakika wa ufufuo wa miili za binadamu. Hii sio makao ya wafu, bali tunasema ni habari za ufufuo katika siku za mwisho. Ni kwa kufahamu habari kuhusu makao ya wafu, ni lazima tuchunguze kwa umakini, kwa makini sana maneno haya. Unaona sasa, nataka tuongee maneno ambayo yanaweza kutueleza makao ya wafu. Kwa hivyo mpaka tuangalie neno kwanza kaburi, tuchunguze neno kuzimu, tuchunguze neno jehanamu na tuchunguze neno paradiso au peponi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukitaka tujue mahali ambapo tutajua, tukitaka tujue makao ya wafu ni wapi, ni lazima tuchunguze kaburi, tuangalie kaburi kwa undani, tuangalie kuzimu kwa undani, tuangalie jehanamu kwa undani, tuangalie peponi kwa undani. Paradiso maana yake peponi. Unaona? Tukijua kaburi ni nini, kuzimu ni wapi, jehanamu ni wapi, paradiso ni wapi, kaburini ni wapi, ni pale tutajua wafu je, wafu wanaishi kaburini? Je, wafu wako kuzimu? Je, wafu wako jehanamu? Je, wafu wako peponi? Tuchunguze haya mambo manne ndipo tutajua wafu wako wapi. Fuata mimi katika somo linalofuata, tutaanza kuchunguza kaburi ni wapi, kaburi ni nini na ni wapi. Somo letu la pili tutajifunza hayo. Bwana akubariki na kutie nguvu. Acha tuombe. Katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa somo hili ambalo umetueleza.
Kwenda step nyingine ya pili kwenye video inayofuata ili tuelezee kaburi, kuzimu na jehanamu na paradiso. Mungu, tunaomba utupe maneno ya hekima, maneno ya mbinguni, ili kwamba tueleze haya mambo kwa unaga ubaga. Asante Mungu. Ninambariki ndugu huyu ambaye amekwenda kusikiliza maneno haya katika jina la Yesu Kristo, ili tena apate nafasi nyingine kutusikiliza tunapokuwa katika masomo yetu. Amani ya Kristo itawale moyo wake, na kila kikwazo ambacho shetani ameandaa juu ya maisha yake iende kushindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. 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 Hii ni Biblia, Biblia takatifu, na tunajifunza neno la Mungu kutoka katika Biblia takatifu. Barikiwa sana.